Nimemkuta dada yangu hapa yuko bize na kazi zake, yupo kwenye biashara yake. Dada, nimekuingilia, habari yako?
Nzuri.
Mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu unaitwa nani?
Mi naitwa Pendo Elisha.
Pendo Elisha. Sawa, kuna swali nataka nikuulize kidogo. Pendo, kuna na swali nataka nikuulize, ubahili unasababisha kuzorota kwa mahusiano?
Hapo katika mahusiano ya mtu mwanamke na mwanaume, ikiwa mnaelewana, mwanaume akileta ubahili katika kutoa pesa, maana ubahili ni pesa, lazima mahusiano yawe hafifu, kwa maana pesa ndio chachu katika mahusiano. Lakini akiwa ni bahili sana, mahusiano lazima azorote. Sawa. Lakini kama atakuwa anakupa pesa kiasi chake, kwa kwanza kulingana na mwanaume ambaye unajua ni kipato anapata shilingi ngapi. Lakini kama ana kipato kidogo na nakula kulingana na kipato kidogo, au unaishi katika mahusiano katika kipato hicho kidogo alichonacho, unaridhika na mahusiano ya hayo. Lakini kama atakuwa ni bahili, hata akifanya kazi hela yake huioni, lazima na wewe utakuwa tu unaona kabisa hii pesa na mtu anaitumia tofauti na mimi, lazima mahusiano yatakuwa hafifu au yatazorota. Kwa maana hii
Kwa sababu kuna mwanaume mwingine unajua kabisa kipato chake anapata kingi, lakini kila unachomuomba mumeo anasema hana.
ndio maana nasema kwamba mwanaume kama unamuona kabisa kipato chake anapata kingi, lazima mahusiano yatazorota. Lakini kama unajua kabisa mume wangu au mwanaume wangu hela yake ni ndogo, naona kabisa na kazi anayoifanya, lazima unaona utakuwa ni mtu ambaye anasema siwezi kusema kwamba anatumia pesa sehemu nyingine au niache mahusiano haya, hapana. Lakini kama ana kipato kingi na mahusiano mnaishi nayo na pesa yake huioni, lazima tu mahusiano atakuwa ni hafifu, kwa sababu mahusiano hayo hayawezi akajengwa tu kwa eti mnapendana tu na pesa anao na huioni, kila kinachomuomba sina, kila kinachomuomba sina, hivi sina hela, kuna kitu. Lazima unajua mahusiano ambapo yanakuwa mahusiano mpaka mnakuwa mke na mume au mnakuwa na familia, ni kulingana na kipato na maelewano. Lakini kama mtakuwa mna kipato halafu kile kipato yani hauoni kinaenda wapi, hakuna mahusiano yatakuwa ni yataendelea au yatakuwa ni ya kujenga familia. Hapana.
Sasa dada Pendo, wewe ushawahi kukutana na mtu kama huyo ambaye anakuwa bahili kiasi hicho? Kwa sababu ubahili bwana unakera. Ushawahi kukutana na mtu kama huyo?
Ndio, nishawahi.
Changamoto zake ulikuwa unapitia changamoto gani? Kwa sababu najua lazima zilikuwepo.
Kwanza nilikuwa nafanya kazi na yeye pia alikuwa anafanya kazi. Mimi nilikuwa naonyesha pesa yangu kila mwisho wa mwezi, lakini yeye pesa yake nilikuwa siioni. Kila nikimwambia tumepanga hapa nyumba za watu, basi tena sisi tufanye mambo yetu, tufanye na sisi tujenge. Yeye ukimwambia nakwambia mimi nakwenda kazini kila siku hali ni ngumu, hali ni ngumu, hali ni ngumu. Sasa hali ni ngumu, basi haya tujue, nijue kabisa hali ni ngumu na mimi nione hali yake ngumu. Lakini kila siku unaenda kazini unarudi, mimi pesa yangu naiweka mbele yako. Kwa nini sasa kila siku hali ni ngumu? Na mimi kazi ninayofanya mimi naijua kabisa, nilikuwa naijua kabisa pesa kazi ninayofanya naijua na pesa unapata, sio kwamba upati. Lakini mwisho wa siku mahusiano yale mimi niliyakatisha kwa sababu nilikuwa sioni cha maana.
Na ndio maana tunasema kwamba ubahili unazorotesha,
Unaboresha mahusiano.
kwa sababu ukavumilia, kwa sababu chako ona kionyesha. Alafu yeye mwanaume.
Nakionyesha, lakini yeye akionyeshi. Kila nikimwambia ananiambia huko hatupati pesa, tupati pesa, lakini nikauliza wenzangu pesa anapewa, lakini anakwambia pesa sipati.
Na Pendo, unawapa ushauri gani wanaume kama hawa?
Wanaume kama hao, kwanza wanapokuwa kwenye mahusiano zaidi sana kutokuwa wabahili. Hata kama anapata kile kidogo, wajitahidi kukionyesha. Pia vile vile ninawaomba hao wanaume ambao ni wabahili katika mahusiano, katika pesa, maana ubahili ni kipato katika mahusiano. Wajitahidi kuwa na wenza wao wale ambao wanaelewana, mnaelewana kabisa hapa. Mnaonyesha kipato chenu ni hiki hapa, kama akili zinaenda sawa, basi mjenge mambo yawe mazuri, mjenge familia na pesa muionyeshe kila mtu, fanya kitu kinachoeleweka katika mahusiano yenu, ili mahusiano yazidi kusimama na kuwa imara.
Asante sana Dapendo.
Nashukuru, karibuni.
Haya.
Jamani, huyu ni dada Pendo, nadhani mmemsikia maoni yake kayasema, alishakutana na changamoto kama hii na amesema kwamba ni kweli kabisa mwanaume bahili anachosha akili, anaumiza kichwa pia. Mdada, habari yako?
Salama.
Kwa majina mimi naitwa Asnati, si mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Mwajabu Abdalla.
Mwajabu Abdalla. Mwajabu Abdalla, kuna swali nataka nikuulize ili unisaidie kujibu. Eti ubahili unasababisha kuzorota kwa mahusiano?
Ubahili una nini? Unazorota kwa mahusiano. Kwa sababu mtu bahili anakufanya kwanza, cha kwanza kuna changamoto. Ukiwa kwenye mahusiano, ukiwa na mwanaume bahili, inakusababisha kwanza uchepuke, sababu kila unachokiomba anashindwa kufanyaje kutimizia. Kwa hiyo itabidi kufanyaje uchepuke kwa mwanaume mwingine. Hapo utakuwa unafanyaje? Unavunja mahusiano kwa sababu ya ubahili.
Kwa nini usimvumilie
Unakuvumilia vitu vingine havivumiliki. Kila siku sasa mwanaume anarudi, ha, sina, sina, sina. Ukiangalia yeye kwa upande wake mwingine mambo anayafanya. Na mimi pia mwanamke unakuta sina kazi, na familia yangu natakiwa niisaidie, naisaidia vipi?
na ikiwa yeye ndo mpenzi wako
Na ikiwa naye mpenzi wake kashakwambia tutasaidiana kwenye shida na raha. Shida zenyewe na raha ndo hizo. Kuna shida nyingine zinatakiwa na pesa, na yeye kashakuwa mbahili, unafanyaje?
na muda huo unakuwa unajua kabisa hela anayo au wewe hujaiona,
Muda mwingine pesa unaiona, lakini kuitoa ndo kazi na ubahili.
anakwambia mimi pesa sina, wakati hela anayo na una ushahidi hela ipo.
Na una shahidi hela ipo.
Shoga yangu ndo ushaalikwa sare ya kijola, ndo umewapa mashoga zako, naenda kwa mpenzi wangu kuchukua.
Na ushasikia mbahili apendezi. Haya, yeye kashaninyima na ubahili wake, mimi napendeza vipi? Nashindwa. Na shoga kashanipa mzigo, inabidi nirudishe. Narudisha vipi?
Kuchepuka
Kuchepuka sana na kuchepuka tena nipate hela.
ni mradi urudishe mzigo wa watu.
Nirudishe mzigo wa watu.
Sasa unawashauri nini wanaume wenye tabia kama hizi? Hebu kwanza waambie wanaume wenye tabia za ubahili.
Na washauri kwanza waache. Waache ili wadumishe kwanza mahusiano yao. Kwa sababu wanawake wa sasa hivi yani tunapenda sana pesa. Mwanaume akiwa hana kitu, kwanza mwanamke kwanza haelewi kama mwanaume hana siku zote, kwa sababu anajua asubuhi anatoka, jioni anarudi, huko anapotoka anafanya nini? Anakutafuta na anamtafutia nani? Anamtafutia mimi. Kwa hiyo inabidi haache ubahili, wanaume wapunguze ubahili. Hata kama kuacha ni kazi basi wapunguze.
Asante sana.
Haya, asante pia, karibu.
Asante jamani, nimesikia ushauri huo wanaume. Ubahili unasababisha kuzorota kwa mahusiano.